Kwingineko, Ukraine imelipinga pendekezo la rais wa Urusi Vladimir Putin la kusimamisha mapigano kwa muda kwa ajili ya sherehe za Krismasi kwa Waorthodox. Imesema hatua hiyo ni hila tu za Urusi. Wakati huo huo, rais wa Marekani Joe Biden na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz wametangaza kwamba wataipa Ukraine magari ya kivita na silaha nyingine kwa ajili ya kuiongezea nguvu majeshi yake. Zainab Aziz na taarifa kamili.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema pendekezo hilo la Urusi la kusitisha vita kwa muda kwa ajili ya Krismasi kwa waumini wa madhehebu ya Orthodox ni njama za Urusi za kuzuia kasi ya Ukraine kufikisha vifaa vya kijeshi na kusonga mbele majeshi ya nchi hiyo kwenye maeneo muhimu yanayokabiliwa na vita.
Сейчас они хотят использовать Рождество как прикрытие.
Sasa wanataka kuitumia Krismas kama sababu ili kuyazuia majeshi yetu japo kwa muda mfupi yasisonge mbele huko Donbas. Na pia tushindwe kufikisha vifaa, risasi na wanajeshi zaidi kwenye maeneo yetu. Matokeo yake ni ongezeko lingine la vifo vya watu. Kila mtu ulimwenguni anafahamu jinsi Urusi itakavyotumia muda huo wa kusimamisha mapigano ili kujipanga kuviendeleza vita hivyo ikiwa na nguvu mpya.
Чтобы продолжить войну с новой силой.
Rais wa Urusi Vladimir Putin ameyaagiza majeshi yake kusimamisha mapigano kwa muda wa saa 36 kuanzia mchana wa leo tarehe 6 hadi hapo kesho tarehe 7 usiku ili kuruhusu sherehe za Krismasi za waumini wa Orthodox. Sherehe hizo za Krismasi huadhimishwa kwa wakati huu na nchi zote mbili za Urusi na Ukraine. Kwa mujibu wa taarifa, Putin ametoa pendekezo hilo baada ya kiongozi mkuu wa kanisa la Orthodox la Urusi kutoa mwito ili kuwawezesha waumini kusherekea sikukuu ya Krismasi. Mshauri wa rais wa Ukraine Mikhailo Podolyak ameandika kwenye ukurasa wake wa Twitter kwamba Urusi ni lazima iondoke katika maeneo ya Ukraine inayoyakalia. Hapo ndipo maafikiano ya muda yatakapoanza, vinginevyo ibaki tu na unafiki wake. Naye Rais Zelensky amesema majeshi ya Ukraine yanasonga mbele, hasa wakati huu ambapo viongozi wa Marekani na Ujerumani wametangaza kwamba wataipa nchi hiyo magari ya kivita kwa ajili ya kuyaongezea nguvu majeshi yake. Rais wa Marekani Joe Biden na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz walikubaliana hapo jana Alhamisi kupeleka nchini Ukraine magari hayo ya kijeshi pamoja na silaha katika hatua inayoashiria kwamba nchi za Magharibi zinatekeleza azimio lao jipya la kuongeza msaada wa kijeshi kwa Ukraine kwa lengo la kuuzima uvamizi wa Urusi.